Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. Video yangu ya leo ni ya mwisho wa mwaka ya année 2022. Cha kwanza naenda kuremercier watu wote wenyewe wanasapoti business zangu, wenyewe wanasapoti projet zangu, wenyewe wananiaccompagner, ndugu, jamaa, familia, maconnaissance yote. En tout cas, niko tellement très reconnaissant kwa effort yote mko nafanya juu yangu, kwa kisi mko nani accompagner, benye bako na partager video zangu, benye bako na like video zangu, ba subscribe bangu, quel que soit ku Instagram, Facebook, YouTube. En tout cas, merci sana. Na video yangu ya leo nitaenda kusemea juu ya sisi Wabembe, diaspora, ba politiciens na batu wenye bako kunyumba. Cha kwanza, kila wakati nakuwa na remercier Mungu sana. Mungu anapenda nation yetu, anapenda kabila yetu si ya Babembe, anapenda kabila yetu si watu ya zone ya Fizi. Hii kwanza kutoka kwa fasi tofauti, wenye bako nje ya Kongo, wenye bako ma province tofauti mu Kongo, wenye bako ku niveau ya mu politique, wenye banabakia kunyumba. En tout cas, Mungu anatupenda sana na tushukuru kwa kila jambo, na c'est pourquoi mimi nasemaga hatuwezi kuwa communauté wala jamaa ya kuwa na jiplaindre kila mara, kujiplaindre, kujiblame. Tukuwe na shukuru kwa kile kenye Mungu anatutendea, paske Mungu avec vile anaona ni population ya muzone ya Fizi ya Baraka iko na certaine vision anatuwekea, na kweli vision zote zinakuwa nena najirealize, mais jusqu'à maintenant Mubembe hajajua kama kuna vitu vyenye alimwombaka Mungu, Mungu anakuwa anaenda namuonesha. Message yangu ya leo nitagusia vitu tofauti tofauti. Ni meme ile message juu ya kupenda ku encourager diaspora, encourager communauté nyiko kunyumba, en tout cas tutumike en collaboration. Maendeleo ya Fizi haiwezi kuwa ya watu ba Bulaya tu. Maendeleo ya Fizi ni ya batu ba Bulaya, batu benye bako mwetu muzone ya Fizi, batu benye bako mu politique ya Mukongo. Sie bote inatakiwa tuchangie pour que maendeleo iende pamoja. Je pense que leo diaspora inakuwa naenda nafunguka macho, inakuwa naenda naona sasa rêve ya Baraka, Baraka ya 2023, Baraka ya 2040, un Baraka yenye ya kukuzia mtoto ya kuishi zone ya Fizi ambayo ifo kuwe imoya zone quelquefois ilikuwa isolée mapériode ya zamani, lakini leo Mungu amesema watoto wa zone ya Fizi walamuke, na kwa kweli wanakuwa nalamuka. Sauf niko naona peut-être watu wenye bako muzone ya Fizi abako naona maendeleo ya muzone ya Fizi, wala abako na wazia zone ya Fizi ya kesho, lakini unakuwa kukuta kuko kupire benye bako kunyumba abataki kufanya effort yabo. Par exemple huko mabulaya kwenye tuko batu banajisacrifier, batu banatumika sana, batu bana économiser franga, yani bana save money juu ya maendeleo kunyumba. Sio rahisi. Leo hivi batu wanakuwa na waza koma batoto yetu batakuwa nabo na relation ya batu ba kunyumba. C'est pourquoi munaona batu benye bako huku après kuona maréalité ya huku mabulaya kwenye tuko, quel que soit Canada, États-Unis, Angleterre, Belgique, Norvège, Hollande, Suède, Australie, Nouvelle-Zélande, wapi mtu amekuja kuchunguza kwabo na mtu ni kwabo na mtu tu. Kama si bamoya vitu vishaka bahatika kutembea muinchi za kuendelea mu ma grande ville du monde, lakini tulikujaga kuikala chini, kwabo na mutu ni kwabo na mutu. Leo kila mtoto wa Mbembe yuko na waza atafanya nini kwabo. Kuko benye banawaza balete maendeleo tofauti, bakujenga, bakuleta ma entreprise, bakuleta ma projet tofauti, bakuinvestire bitu tofauti tofauti mu niveau ya mwetu zone ya Fizi. Lakini unakuwa kukuta kuko kupire yenye kweko aye batu benye kubakia kunyumba kwa asasa mafamilia inaregeza watu, Unaona mtu analeta projet yake anakuwa kuprésenter mfamilia mule mfamilia, escroquerie, bwizi, hakuna kuheshimia bitu vya watu wala hakuna kuipatia mapenzi, majalousie ko mingi. Unakuwa ukuta hizo hizo même challenge hata kwa mambo ya serikali. Unaleta projet yako Mubaraka, benye bata bénéficier ile projet sio ya ule mtu mwenye alitoka Bulaya sana sana, mwenye ata bénéficier ile projet ni huko mu zone ya Fizi, lakini unakuwa ukuta watu wenye bako mu zone ya Fizi, batoto yetu ya Kibembe, tunaongea nabo lugha moja, akishapata ka titre fulani tu muserikali, ye ndio anakuwa kwanza obstacle ya kabambi sana kuempêcher projet za kunyumba. Watu wa mingi kama bako naacha kufanya maprojet kunyumba mpaka banakuwa na matendances ya kupeleka maprojet kwabo kubugeni, ni juu ya comportement ya watu wenye wanabakia kunyumba. Leo watu wenye wanabakia kunyumba banatrahir watu ya diaspora sana, surtout watu ya serikali. Unakuwa kukuta mtu na kama vile nisemaka mu projet yangu ya mbele, monani mu video yangu ya mbele, mtu analeta quel que soit projet de développement, quel que soit construction, quel que soit biashara nini, unakuwa kukuta batoto bale bale bako nyumba ndio banatumika muzile bureau, ndio hebo banakuwa na influence batu. Oh, unakuwa kukuta kweli sitabaficha, quel que soit huko yeye, munisikilize mwa message mzuri, quel que soit kubula kwenye tuko haiko vitu vyote viko natumika mu légalement, na ndio maana tunaita système. Unakuwa kukuta système za kubulaya zina protéger kwanza batoto ya inchi. Or hata nasie mu zone ya Fizi koma kusikuwa ile système ya kuprotéger bitu ya batoto yenu mu diaspora. Kweli mtu hawezi kufanya maprojet tuko naleta Baraka, unakuwa kukuta ziko projet zenye tuko na mafinancement ma ONG wala mabanki ya huko wala mabanki ya kunyumba. Ni effort yetu, effort personnel ndio iko nasababisha sisi tupate ile franga yenye tuko na économiser huku tulete kule kunyumba. Lakini unakuwa kukuta wewe unaleta projet, unakuwa kukuta projet jaanza tu, bureau zote zinataka zikuye pale kwanza kukuuliza madocuments. Imagine kwa kusema mpaka projet yako isimame, madocuments yo peke tu ni franga. Or zile franga zitaweza kutumika kwanza mu projet, alafu mutu anaanza kutafuta document baada ya nyingine. Lakini unakuwa kukuta mi mwenyewe nishaka kuwa victime kwa hivyo vitu wakati nilianzaka projet yangu, lakini leo na remercier Dieu, projet yangu déjà iko reconnu ku niveau national, niko na madocuments ya kutoka ku niveau national. Na hivyo vyote vilichangia nini? Na hivyo vitu haraka haraka juu ya nini? Juu matracasserie yenye ilianzaga mwanzo wa projet. Haiko mimi tu, batu ba mingi ndio question bako najiuliza juu ya autorité ba kwetu. Mtu analeta projet yake, projet kingali embryonnaire, ikingali naanza, unaweza kuta bureau zote zinakuwa kuyalana pale. Oh, papier ya hivi, papier ya hivi, papier ya hivi. Kweli tunajua kwetu hauwezi kutumika kazi mu illégalité, lakini quelque soit bureau nazo zingekuwa nafunga macho tuone hata hii maendeleo imeletewa muinchi yetu, mu zone yetu ya Fizi, mu ville yetu ya Baraka, twende naye polepole. Lakini unakuwa kukuta projet jaanza kuzalisha, banataka ukuwe na documents zote complet, quel que soit ma multinationale, ma grande entreprise yenyewe inakuya kwa Afrika, hata ku Canada, hata Etats-Unis, karatasi zote wala documents zote hauwezi kuwa nazo mwanzo wa projet. Kweli utaweza kuwa na zimoja zenye utaanza nazo na zingine unaenda natafuta graduellement selon production wala rendement ya projet yako. Lakini unakuwa ukuta iwe projet ya biashara, iwe projet iko ya biashara, unakuwa kukuta par exemple bureau ya hivi, bureau ya hivi, bureau ya hivi, bile vitu biko na regeza watu sana. Unakuwa ukuta batu ba mingi banakuwa déçus, banaanza kupeleka ma entreprise abo Zambie, Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania. Juu ya nini? Unakuwa ukuta kule hivyo hakuna yote matracasserie ya mabureau mingi mingi. Or unakuwa ukuta na akipeleka entreprise yake Tanzania, wenyewe watabénéficier ni banani? Ni ba Tanzania. Lakini akipeleka entreprise yake mu zone ya Fizi, wenyewe watabénéficier la entreprise ni watoto mu zone ya Fizi, ni watoto wetu ya Kibembe ndio watapata makazi. Ona leo problème bugonjwa yenye iko kunyumba leo ni chômage, basomi ba mingi abana makazi na wenye batacréer ile makazi ni sie wenye tulitoka huku nje, sie wenye tunajua tutaweza kwenda kugonga milango. Kuna batu bako na maprojet ya mzuri, bako na maidées ya mzuri, bako na franga, bako na shindwa kuja kuinvestir mwetu mu zone ya Fizi, mwetu Baraka, juu ya comportement. Kwanza comportement ba ndugu ya familia, comportement ya viongozi yetu ya serikali. Na siwezi kwenda kusema viongozi wote ya serikali ya Mkongo, naweza kusema viongozi yetu ya maserikali, serikali yetu locale inashindwa kutupatia ile privilège, kutu avantage. We mtu kingali naanza, unakuwa ukuta na surtout unakuwa ukuta mtu alitoka na malogique ya huku, Unakuwa kukuta yeye mkichwa yake anajua gisi pays ina fonctionner huku ndio itafonctionner kule kunyumba. Or ni vitu biwili biko tofauti. Kumbe tunaenda kubalomba atanke diaspora, atake batoto ya Kibembe benye kupenda zone yetu ya Fizi, benye kupenda vile yetu ya Baraka, antuka viongozi wa Baraka, mabureau ya Baraka, mutupunguzie matracasserie ya kuwa na déranger bitu vyetu. Hakuna mtu analeta maendeleo huko eti ni maendeleo ya bubandi wala ni maendeleo ya kuja kufanya vile ya Baraka makosa wala zone ya Fizi wala yenye itaweza kuja kunuire sécurité ya watu. Moi je pense que majorité ya watu banaleta maendeleo ya kudévelopper ville yetu ya Fizi, zone yetu ya Fizi, ville yetu ya Baraka. Leo tuko mu diaspora, tuko na vision, tuko naona 2040 ville zote za Mububembe zitasimama à partir ya Mboko tu mpaka Kazimia, 2040 yote itakamatana kwa kuona gisi Baraka wala Bubembe iko en marche. Ingine point yenye nitaweza kwenda kusemea jusqu'à maintenant, najulizaka sisi Babembe tunataka nini? Juu ya nini nakuja kujiuliza hii question? Unakuya kukuta bapoliticien betu benye banabatika, quelque soit badéputé benye bako matitre ya mzuri ku niveau national, ku niveau provincial, hakuna ile lien na diaspora. Or diaspora, quelque soit ku Kongole kuko changement, diaspora ilichangia. Tunaona kweli hatuwezi, il faut tuende kujicomparer na nchi ya wenzetu. Kuna nchi za wenzetu bapoliticien ba mingi bako na coopérer na diaspora juu ya maendeleo ya maprovince ya kwabo wala maville ya kwabo wala mazone ya kwabo wala mavillage ya kwabo. Lakini le contraire, sisi bapoliticien ya kwetu na sie diaspora kuko kupira. Siwezi kusema pengine si ba diaspora ndio ba mzuri wala bapoliticien ni ba mubaya. Ni problème ya sisi Babembe. Mbembe tuko na kuwa na problème. Ukiona ndugu yako anapata, muaccompagner mwa ile njia yenye alipatia. Dans la vie, kama una mtu mbele, amutakuwa hata na lobby. Parce que qu'est-ce que c'est un lobbying? Lobbying ni processus wala ni couloir moja inakuwaga na permettre mutu aende kuonana na autorité fulani, afacilite njia ya kuingia mu contact na mtu fulani wala connexion ya mtu fulani. Or unakuwa ukuta sie benye bako mu diaspora, mtu akipata poste Kinshasa, tunakuwa wa kwanza kwanza kumujuger, ni mtu wa hivi, ni mtu wa hivi. Unakuwa kukuta peut-être mweye ba autorité benye bako ku niveau ya Kinshasa, est-ce que ni ile phobie wala ni kutogopa sie benye bako mu Bulaya juu tuko na bajuger wala? Nilikuwa na baomba hivi, tunaingia mu 2023, badéputé wenye batabatika kuwa voté ku niveau ya zone yetu ya Fizi, tutaweza kutaka ni pendekezo kukuwe ile contact, kukuwe ile pont, kukuwe communication entre ya baautorité na diaspora na ba, nani, Babembe benye bako nje ya Mkongo. Député wa Mkongo kulipa transport yake kuja kutembelea Bulaya ni normal, hizo franga ziwezi kumushinda, lakini tuweza kukuja kukuta badéputé betu bako na tusahau sisi diaspora, na sie diaspora nayo atuko napenda kupatia baautorité betu benye banaongoza kwetu ile pouvoir. Haiko kwa sababu uko Bulaya tu peut-être una akili kushinda député mzima, hapana. Unaona, na ndio maana unakuwa ukuta madiplôme ya mingi huku Bulaya iko nauzia mu manyumba juu ya orgueil. Niko wa Bulaya mimi, siwezi kuongea na yule iko Kinshasa. Or yule iko Kinshasa ataweza kukufungulia zimoja opportunité ya kuonana na wakubwa wala ya kuwaprésenter projet yako ku niveau ya ministre fulani wala ku niveau ya serikali fulani. Kumbe hata na sisi tuko mu diaspora, quelque soit utaweza kuwa Canada, utaweza kuwa États-Unis, utaweza kuwa Australia, utaweza kuwa Belgique, utaweza kuwa nchi gani, utaweza kuwa Afrique du Sud. Haiko kwa sababu uko nje ya Kongo peut-être uko civilisé wala ulisoma sana wala unajua vya mingi sana kushinda ule mwenye iko Mkongo. Kumbe nitaweza kuomba na sisi tutafute moya njia yenye tutakuwa na coopérer na wale watu, tukuwe nazungumza. Objectif ya nini? Objectif juu ya kuendeleza zone yetu ya Fizi. Objectif juu ya kupeleka maendeleo zone yetu ya Fizi. Paske wewe utaweza kuwa huku Bulaya uko na connaissance ya mingi, lakini ile ma moyen ya kupata zile opportunité ya kuongea na wakubwa wala kupata chance ya kupitia imoja fasa una nayo. Or unakuwa ukuta ule mwenyewe unaikalia kutukana, oh, ni mtu wa hivi, ni mtu wa hivi, yeye ni hivi, ndo ataweza kukufungulia milango. Kumbe nitaweza kutaka badéputé wenye batabatika kuchaguliwa mu 2023 Tutisse ile lien de confiance, lien communication juu ya développement ya kwetu. Na mwe benye bako kunyumba, en tout cas changement mentalité. Jeunesse tujitume kutumika. Isikuwe pale kwa tendance mtu apeleke kitu, wewe unawaza maisha ya haraka haraka, uchukue bunduki uende kuvunja dépôt ya mutu, wala uende kuiba mali ya mutu wa Bulaya, wala mali ya mutu yenye Kinshasa. Jeunesse iko kunyumba nayo erreur yabo, abako napenda kutumika, bako napenda maisha ya haraka haraka, kila kitu kimkute pale. Na surtout tuko na réputation ya mubaya sana, bajeunes ya Kibembe atuko napenda kutumika, lakini siwezi kwenda kugénéraliser bajeunes ya Kibembe bote, surtout bajeunes ya Kibembe bali bakia kunyumba, lakini bajeunes ya Kibembe benye bako mu diaspora. Par exemple hapa na hapa Ottawa kwenye niko najisikiaga fier sana na bajeunes tu ya Kibembe. Unaona jeune yuko capable ya kulipa appartement yake wala ya kulipa nyumba yake, anaoa, anaishi na bibi yake mu légalité, tofauti na wengine bajeunes. Na kuaga fier na communauté yetu wala bajeunes yetu benye tuko nabo Baraka hapa Ottawa ya Kibembe, kwa sababu mimi nakuwa nasema au moins 100% ya bajeunes yote ya Kibembe bako Ottawa tunaréussir mu maisha ya Bulaya. Kama ni kusoma bako nasoma, kama ni makazi bako na makazi ya mzuri, kama ni organisation banajiorganiser ku nani interne na externe yote. So mwe mulibakia kunyumba cette fois-ci, na mweye mujitume, muchangie, musikuwe nategemea kila kitu chote bapoliticiens, musikuwe nategemea kila kitu chote babulaya batafanya. Babulaya kweli banatafuta, banabaletea huku, lakini chose grave nenda kukuta mu machantiers ya mingi zenye ziko nasimama mu zone ya Fizi, maprojets ya mingi, quel que soit projet ya kulima, quel que soit projet ya ufugaji, quel que soit projet za majengo, quel que soit projet zote za maendeleo tu, unakuta ile fasi naomba kazi ya nguvu, majorité wanatumika mzile projet ni bageni, lakini watoto ya Kibembe bako napenda kutumika, wanapenda bote baikale mu mabureaux, na haiko watu bote waliandikiwa kuikala mabureaux, na nchi hawezi kuendelea juu ya watu bote batumike mu mabureaux, hapana. Na choix ya masomo nayo, watoto wetu wa Kibembe, choix ya masomo yenyewe walienda kusomea nayo ndio inasababisha ingine makazi ingine kunyumba isile. Tunakuja kukuta majorité batu wote kunyumba walifanya économie, balifanya administration, balifanya science. Sasa wewe unaleta kazi ya technique, unakuwa ukuta ingénieur pengine mtoe Bukavu, mtoe Goma, wala atoke Burundi, wala atoke Tanzania. Hiyo yote inasababisha kwetu kusikue maendeleo. Unakuta kweli ule ingénieur akikuya kutumika kazi Baraka atapata salaire ya mzuri, atajenga wapi? Atajenga kwa Goma, atajenga kwa Bukavu, atajenga kwa Uvira, atajenga kwa Kisangani, atajenga kwa Beni, wala atajenga kwa Kasai. Lakini wewe unachunga hivyo, na mimi nilifanyaga comptabilité, nilifanyaka économie, nilifanyaka science politique, upate hiyo kazi utaweza kuikala na miaka yote bwana, ile kazi uliacha napoteza hautaipata. Na mumaisha munakuaga parcours, chaque chose a son temps. Ukiona sikupata mwa hii domaine, tafuta ingine domaine. Na bako batu bote baliandikiwa kwenda ku université, tufanye mamétiers. Leo hivi si tuko karibu, utaweza kutoka pale ku zone ya Fizi unaenda kufanya hata kazi ya masomo ya technique ku niveau ya Burundi, ku niveau ya Tanzania, na unarudia kunyumba, utapata kazi ya mzuri, paske zone ya Fizi iko ni kama vile chantier, ni kama vile chantier, makazi itakuwa ya mingi na Baraka itakuaga siège, so itakuaga ville ya kabambi, paske ni mugini hiyo iko entre ville tatu, au tuseme entre ville tatu. Kindu haiwezi kujidévelopper kama Baraka kukuwa maendeleo. Kalemi, kwa kusema Kalemi kuwe stable, Kalemi zidi maendeleo sana, ifo Baraka nao kukuwe maendeleo. Uvira haiwezi kuendelea kama Baraka hakuna maendeleo. Or si Baraka tuko katikati ya nchi, tuko katikati ya nchi tatu. Uko Baraka uko na accès kwenda Zambia, uko Baraka uko na accès kwenda Tanzania, uko Baraka uko na accès ya kwenda Burundi. Na kitu kile kitoka Bujumbura leo akiwezi kufanya 2 jours akijafika Baraka. Kitu kilifika Dar es Salaam leo akiwezi kufanya 3 jours akijafika Baraka. Kitu kile kiko Lusaka akiwezi kufanya 4 jours akijafika Baraka. Unaona avantage ya zone yetu ya Fizi. Avantage ya zone yetu ya Fizi. Leo hivi ba politiciens, s'il vous plaît, mutufanyie nguvu sana, mwende batetezi yetu. Lobby yenye iko nacheza ba politiciens ya Bukavu abako nataka ile barabara ya kutoka Tanzania ya Burundi ipitie mu zone ya Fizi.
Kwa hiyo kwenda Kasongo wala kwenda Manyema, bako nataka ile barabara ile ipandie Bukavu ndio iende ngambo za Kindu, na hiyo ni occasion à ne pas rater. Musikuwe huko Kinshasa tu, sie kama watoto wetu wako na bachagua juu ya kutetea maendeleo ya kwetu. Au utakuwa député uje kudanganya watu, bwana, mimi nitabajengea hivi, nitabajengea hivi. Député akwagi na jenga, akwagi na kazi ya député ni kuvoter ma loi na kucontrôler kuvoter loi na kucontrôler budget na kucréer malobi juu ya kutetea maintérêts ya kunyumba. Tunawaomba s'il vous plaît ba député ya kwetu mutetee tena, muzidi kutetea sana ile barabara ile yenye itatoka Burundi, itatoka Tanzania, ile route ile ya kwenda Kalemie. Ba politiciens ba Bukavu bako nataka bacheze lobby yao ile barabara sikuye kwetu Bubembe ipande kwa Bukavu. Kumbe tunabalomba ba député ya kwetu mwe ndio mko kule. S'il vous plaît, eh bwana, kama ni kutoa masauti, mutoe masauti pour que ile barabara ipitie mwetu mu zone ya Fizi, kwa sababu barabara ndio maendeleo. Sie wenyewe bako mu diaspora tuko nafanya kazi yetu, hatuna possibilité ya kujenga barabara mu zone ya Fizi, mais mwe avec sauti yenu na influence yenu ku niveau ya Kinshasa, barabara ya zone ya Fizi itaweza kujengwa. Yani unakuwa kukuta avec l'État kila batu wako na jouer rôle yao, na tukuwe mu communication na mubembe. Ukiona ndugu yako anapata, shukuru Mungu. Lakini sisi babembe erreur yetu, ndugu yako akishapata tu anakuwa adui, wewe ndio wa kwanza kumcritiquer. Leo sisi huku Bulaya kwenye tuko, kama unakuwa ukuta hata kumakazi huko mule mu conseil d'administration, kama mko wenu ko amuko ndugu yenu haiko wenu Kongole wana yenu Afrika, ni vigumu sana we kupanda cheo, parce que conseil d'administration ndio inakuwa na sababu inakuaga na kamata décision. Na ndio maana ukiona ndugu yako anapanda cheo usimpigi vita, shukuru Mungu. Na watu wote hapa kwa napata mara moya, chaque chose a son temps. Ukiona ndugu yako anapata, rizika, muombe Mungu, paske ndugu yako akipata, siku moja atakufungulia we mlango, siku moja atasaidia mtoto wako, siku moja atasaidia ndugu yako. Lakini sisi babenu tunakuwa moya wenu akipata tu ni kwanza kumpiga vita. Kweli sijasema tuna force yetu, lakini faiblesse yetu, mbembe akwagi na jua effort ya wengine mtu. Ile ni erreur tuko nayo, mbembe akwagi na jua effort inafanya wengine mtu. Na hii ta ni ta yetu, tuprofitaka kamani kenye tukingali nako. Tunajua très bien kuna bato bana abako nalala busiku na mchana juu ya kutetea amani ya zone yetu. Hiyo ni pouvoir sana Mungu anatupatia, na Mungu azidi kubabariki. Kumbe utaweza kujikuta wewe uko mnyumba, uko na waza tu pale ya kuchukua bunduki ya kutetea nchi, uko nataka uchukue bunduki uende kupora boti ya kwenda Tanzania mumai. Uko nataka uchukue bunduki uende kuvunja duka ya mtu mwenye anahangaika usiku na mchana. Uko nachukua bunduki uende kupora vitu vya mtu mwenye wiko Bulaya. Uko nataka uchukue bunduki uende kupora vitu vya politicien. Je, unaona nchi itaendelea aje? Leo insécurité ya kwanza mwetu wa Fizi, mu zone ya Fizi ni ya vol main armée, batu wenye bako na mabunduki juu ya bwizi. Kumbe tunawaomba vitendo kama hivyo kabisa ni vya kulaani na vya kuachana navyo, kwa sababu vile yetu zone yetu parmi mazone zilikuwa nyuma, ilikuwa nabakia nyuma, lakini leo zone yetu ya Fizi na kuwa naonekana nyingine miroir mu Congo. Si antukasi wenye tuko huko na hata kwa nchi tunakuwa natembelea, kuna watu wako na témoigner maendeleo ya zone ya Fizi, maendeleo ya mvile ya Baraka. Leo hivi kuna watu wanakuwa natoka Arusha. Mimi mwenyewe nikuja naona centre commercial Masai yuko mu centre commercial anatoka kwao Tanzania Arusha kuja kufanya biashara Baraka. Bakenya wanatoka Nairobi kuja kufuatia entreprise Baraka. Sasa we mtoto wa Baraka unéglige, uweze kupeleka entreprise yako Baraka, uweze kupeleka projet yako Baraka. Na batoto ya Bulaya banasoma, bako na akili sana na bako na maidea mzuri. Kumbe we ba autorité benye bako Baraka, bandugu yetu benye bako Bubembe, maerreur yenye mulifanya bazazi yetu, muliuzisha materrain. Leo hivi mtu ya kuleta entreprise yake wala company yake mpaka tena kuje kununua parcelle. Oro alikuwa anategemea bwana ile shamba ya marehemu babu, ile shamba yetu ya familia, ile parcelle yetu ya familia, nitakuja kusimamisha entreprise pale. Oro hii ni chance, unakuwa ukuta kweli Bakubwa wanakumbuka Bubembe, na ile kama bako nakumbuka Bubembe paske bako nataka bakokote batoto yabo benye walisomea huku Bulaya, wala batoto yetu benye walisomea huku Bulaya, ile experience yenye walisomea nayo huku Bulaya ile baende kuipeleka kwetu, na bataipeleka kwetu hayo benye bataba prepare ni sisi bakubwa yabo, sisi bazazi yabo. Unasikia sasa wewe uko huko Bubembe uko na wazo mwescroke mtu wa Bulaya, uende kumwibia mali yake, umfanyie kitu cha mubaya, kweli nchi itaendelea eh? Nchi itaendelea eh? Oro si tuko na chance mbili, serikali itafanya kazi yake, babulaya watafanya kazi yabo, bapolitisie batafanya kazi yabo. Donc ndio message yangu ya 2023 nitaweza kutaka bwana, kwa kusema zone ya Fizi endelee, Bubembe iendelee, vile tu ya Baraka endelee, sie wote Babembe tushikane mkono kwa mkono, bapolitisie bafanye kazi yabo, sie ba diaspora tufanye kazi yetu, ba autorite ba Baraka ba Bubembe ba mzone ya Fizi bafanye kazi yabo, batoto ba Kibembe nabo bafanye kazi yabo, kwa sababu tuko nasema bwana, bientôt vile 2040 Mboko itaitiwa vile, Baraka itaitiwa vile, Kazimia itaitiwa vile, Fizi Centre itaitiwa vile, Lulimba itaitiwa vile. Kama wewe uko na waza hivyo mkichwa yako, si bamoya tuko naona vision ya Baraka. Kwa sababu si bamoya tuko naona vision ya mzone ya Fizi, tuko naona vision ya nchi yetu ya Babembe, zone yetu ya Babembe. Paske tuko Bulaya, lakini si bamoya hii mwili tunajua kweli ni mwili ya Kibembe. Na acha nikwambie kitu kimoja. Kuna watu walizaliwa, alitoka Kongo ana miaka kama 10, akaja akafanya press kingine miaka 15 makambi, akabatika akaja Ulaya. Donc yeye Kongo ajui mzuri. Kumbe kama ulikuja huko Ulaya siku moja, waza kwenda kufanya maendeleo kwenu ku Kongo, waza maendeleo juu ya zone ya Fizi. Hatuna ingine nchi tulipewa na Mungu ni ile zone ya Fizi. Nawatakia kila laheri, na nitaweza kupenda muwe na like video zangu, muna comment na una subscribe YouTube yangu, kwa sababu nipate ile courage ya kwenda kufanya ingine video. Wilonja Didier, mimi nafanya kazi ya kufuga, nafanya kazi ya kulima, nafanya biashara na namotive ba jeune ba diaspora juu ya kujenga kunyumba, ya kununua matere kunyumba na kuzidi kuinvestiri kunyumba. 2023 ujue Mungu atakubariki, Mungu anakupenda na Mungu anaandaa quelque chose juu yako. Na usingoyeli 2023 resultat ku mwisho wa mwezi wa 12, anza mu janvier pour que resultat ikuwe ya mzuri mwezi wa 12. Na usichungi nitaanza kesho, anza leo. Kuanza kuzuri sio kesho, kuanza kuzuri ni right now, start today, or commencer aujourd'hui, pas demain, kwa sababu ukichunga chunga kesho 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 utabakia huko nyuma. Okay, asante.